Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amesikitishwa na kuuawa kwa mwenyekiti wa mtaa wa Mwatulole na watu ambao mpaka sasa hawajajulikana, huku akiwataka wananchi wa Geita kuishi kwa amani na upendo. Hayo ameeleza wakati wa kutembelea kata 13 za halmashauri ya mji wa Geita katika kukagua miradi mbalimbali sambamba na kusikiliza kero za wananchi, huku akisema matukio mengi ndani ya wilaya ya Geita yamekuwa yakihusishwa na imani za kishirikina. Aidha, amesema jeshi la polisi linaendelea kuwatafuta wale wote waliohusika na tukio hilo, ambapo watakaobainika watafikishwa katika mkono wa sheria.
Ndani ya wilaya yetu kuna dosari ilijitokeza kule Katoro kwa baadhi ya watu kwenda kumvamia mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, tunapenda kuwaita albino. Sasa tabia ya namna hii haikubaliki kwenye maeneo yetu. Niwaombe sana wana Bulela, niwaombe sana wana Nyaseke, endeleeni kwa mabalozi wazuri wa kudhibiti matendo haya ya kikatili ambayo wakati mwingine yana unasaba na ushirikina. Tuwalinde watoto wenye changamoto mbalimbali na watu wenye changamoto mbalimbali ikiwemo watu wenye changamoto ya ulemavu wa ngozi. Lakini wako baadhi ya watu pia wanataka kuturudisha kule ambako tumetoka, ambako kwa kweli hakufai. Jana ndani ya wilaya yetu ya Geita tumepata changamoto mbaya sana. Tumepata changamoto ya kusikitisha. Mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa wa Mwatulole, nilikuwa nina ziara jana kwenye kata tatu, kata ya Kalangalala, kata ya Buhalahala na kata ya Bomba Mbili. Nilikuwa na mwenyekiti huyu wa serikali ya mtaa, ameshiriki ziara yetu mwanzo mpaka mwisho. Tumehitimisha mkutano wetu saa 1:30 usiku, ndio tumemaliza kumsikiliza mwananchi wa mwisho. Ile tunaagana, nafika nyumbani napokea simu ya kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwatulole amevamiwa nyumbani kwake, amekatwakatwa mapanga vibaya sana, uhai wake umefika mwisho. Tumekwenda kutembelea tukio lile, tumeona namna ambavyo watu wamefanya mauaji ya kikatili. Mwili umecharangwa mapanga, huwezi kuona mwili wa marehemu yule mara mbili. Hovyo hovyo, damu imemwagika ya kutosha. Ni kwa nini Wanageita tunataka kuwa na ukatili wa namna hii? Ni kwa nini Wanageita tunataka kukatisha maisha ya watu kikatili kwa namna hii? Sababu ni nini ya kumfanya mwanadamu uwe na ujasiri wa kushika panga lako kwenda kuondosha uhai wa mwanadamu mwenzako? Mwenyekiti wetu amekufa kifo cha kikatili sana. Mwenyekiti wetu amekufa kifo cha manyanyaso sana, kwa mapanga yaliyopigwa kwenye mikono yake na shingo yake. Ni wasihi Wanageita, nikitokea hapa Nyaseke, jeshi la polisi linaendelea na taratibu zake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu alijalie jeshi la polisi wanyama hawa wapatikane na wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Na nitumie fursa hii kuwaomba sana Wanageita, tuacheni michezo hii ya kikatili. Maisha yetu ya duniani ni mafupi. Hapa duniani tumekuja kucheza tu, tunapita tu, tuko stendi tunasubiria basi letu lifike. Utaondosha uhai wa mwanadamu mwenzako kwa mapanga, siku yako ipo nawe utaondoka. Lakini damu ya mtu ni nzito, nafsi ya mtu ni nzito. Ninakemea vikali tabia hizi, nasi tutaendelea kufanya jitihada za kutosha za kuhakikisha wilaya yetu inaendelea kuwa salama, na wachache hawa watapatikana na watachukuliwa hatua kali.
Endeleeni kuwa mabalozi wazuri wa kutusaidia taarifa muhimu zile ambazo mnazo juu ya watu wenye matendo yasiyofaa kwenye maeneo yenu, tupeni taarifa ili tuchukue hatua. Mkiacha watamaliza kule, watakuja huku. Na kama ni ndugu yako anafanya haya, atamaliza wasio ndugu zake, ataingia ndani ya ndugu zake. Lazima tuwakatae watu hawa na tutoe taarifa kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa.